Kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri katika uga wa kisoka ama michezo mbalimbali ambayo watu wengi wanaifuatilia. Mpira ambao ni mchezo ambao una ushawishi mkubwa sana. Namzungumzia nyota wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu ya Kilimanjaro Stars. Namzungumzia mchezaji wa klabu ya soka Simba Mnyama KIBU DENIS, mkandaji huyu kama ambavyo watu wengi wanamfahamu kwa jina hilo la mkandaji bwana. Hivi karibuni amekuwa na kiwango bora sana akicheza ndani ya klabu yake ya Simba, mara kadhaa pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania akifanya mambo makubwa sana kwenye kile ambacho anakifanya. Sasa mchezaji huyu ambaye anafanya makubwa na anaonyesha ubora mkubwa sana na amekuwa tegemezi sana kwa kocha wa klabu ya soka Simba Benchika, ameonekana kwa Waarabu, na hizi ni tetesi ambazo zinamhusisha KIBU DENIS kuaniwa na moja kati ya klabu ambayo ipo kwenye kundi la klabu ya soka ya Simba ambako na timu ya Jwaneng Galaxy, Wydad Casablanca pamoja na ASEC Mimosas. Sasa katika michezo miwili ambayo Simba wamecheza, mchezo wa kwanza kule ugenini kule Marrakesh nchini Morocco, pamoja na mchezo wa pili katika uwanja wa Mkapa, Simba akishinda goli 2. Imeonekana kwamba mchezaji huyu ameonyesha ubora wake mkubwa sana kwenye hicho ambacho nimekueleza, kwa maana kwamba ubora mkubwa sana kwenye matokeo ambayo klabu ya soka ya Simba inayapata. Tunafahamu kwamba mchezaji huyu KIBU DENIS amekuwa na ubora mkubwa na mpaka mashabiki wa klabu ya soka Simba wameonyesha nia ya kuendelea basi kupata huduma mchezaji huyu. Tetesi kutoka kwenye chanzo cha kuaminika zinasema klabu ya soka Simba imepokea barua kutoka kwenye klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya Morocco wakihitaji saini ya nyota wa kimataifa wa Tanzania KIBU DENIS. Kutokana na ubora na kiwango alichokionyesha katika mechi walizokutana nazo, KIBU DENIS imevutia zaidi Waarabu hao na kulazimika pia kutuma maombi ya kuhitaji huduma yake. Hata hivyo, hakuna taarifa rasmi zilizotolewa na pande zote mbili. Hii ni moja kati ya habari ambayo inazungumzwa sana kuhusiana na KIBU DENIS. Je, klabu ya soka Simba kwenye huu wakati ambao wanahitaji sana kwa kuhakikisha wanachukua wachezaji, watakuwa tayari kumwachia huyu mchezaji? Ahmed Ally alizungumza hivi karibuni kwamba kocha anataka pia wachezaji ama vyuma, lakini mzungumzia pia CEO wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula naye akizungumza kwamba wanatarajia kufanya usajili wa wachezaji zaidi ya wanne hivi kwenye dirisha ambalo liko wazi sasa hivi. Je, ni dirisha kubwa na dogo au vipi? Na je, KIBU DENIS watamwachia kirahisi aende au wataangalia vipi zaidi? Kwa sababu mpira ni biashara na mpira unapaswa kuwa hivyo, kuona kwamba je, KIBU DENIS ataondoka kama vipi, lakini barua zinasubiriwa kabisa zijibiwe na huyu mchezaji kama atajiunga nao vipi. Hapo ni KIBU DENIS mkandaji, na asante sana pia. Hii hapa ni HTM Media, HTM News. Tumekupa hii hapa ya kisports zaidi kuhusiana na mchezaji KIBU DENIS ambaye Waarabu washaanza kukodoa macho kuhitaji saini yake ili kuona kwamba uwezekano upo ama vipi. Na klabu ya soka Simba sasa hivi washaanza kujipata chini ya Benchika, wanafikiria pia namna gani ya kumbakisha, na fedha tu ndo zinazungumza. Mpira ni biashara, mpira ni uwekezaji, mpira ni pesa.